Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah يقول صيام عاشوراء على أربع مراتب. الأولى وهي أكملها أن يصوم الإنسان يوما قبله ويوما بعده, ni mtu kufunga siku moja kabla ya Ashura na siku nyingine baada yake. Wadhalik lima ruwiya fi almusnad يقول النبي صلى الله عليه وسلم صوموا يوما قبله ويوما بعده, fungeni siku moja kabla yake na siku nyingine baada yake. Yani kamilifu zaidi ya saumu hii ni kufunga siku tatu, tarehe 9 na 10 na 11. Sumu yawman qabla wa yawman ba'da. Almartabatu thaniya, yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, martaba ya pili ni kufunga mtu siku mbili, Tasua na Ashura, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, in baqitu ila qabil la asumanna tasi, nikibakia mpaka mwaka ujao nitafunga tarehe 9 na 10. Kwa hiyo almartabatu thania ni kufunga siku mbili, Tasua na Ashura, tarehe 9 ya mwezi huu ambapo itakuwa ni Jumatano na tarehe 10 ya mwezi huu ambapo ni Alhamisi. Almartabatu thalitha ni kufunga siku mbili hivyo hivyo, lakini ni Ashura na Alhadi Ashar, tarehe 10 na 11. Hadi almartabatu thalitha, kufunga siku mbili tarehe 10 na 11. Almartabatu rabia ni kufunga Ashura peke yake, kufunga Ashura peke yake, ambapo Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fihi karaha. Kufunga siku moja peke yake ni makruh, kwa sababu hakuna mukhalafatu yahudi wan nasara, itakuwa bado hujawakhalif mayahudi na manasara. Kwa hiyo aqallu shay ni mtu kufunga siku mbili, Tasua na Ashura. Ama ukamilifu wa saumu hii ni kufunga siku tatu, siku moja kabla yake, kabla ya Ashura, na siku nyingine baada ya Ashura kufunga siku tatu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni misimu ya kheri. Hii ni misimu imewekwa kwa ajili ya maslahi yetu, kufutiwa madhambi yetu. Tumewekewa sisi saumu hizi ili tufute madhambi tulionayo. Tusione mbona kila mwezi kuna msimu, mbona kila mwezi tuambiwa tufunge, mbona hivi. Ni kwa maslahi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu zetu. Sisi ndio tunahitajika, tunahitaji tufutiwe madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatuhitajii sisi. Wallahu huwal ghani wa antumul fuqara, Allah ni ghani, nyinyi ndio wahitaji. Kwa hiyo kukiwa na misimu namna hii ni kwa sababu ya maslahi yetu. Tutekelezeni sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimewekwa kwa ajili yetu sisi kufuta madhambi yetu. Kila siku tunapata madhambi, madhambi yamejaa katika miili yetu kwa sababu ya maasi tunayoyafanya. Tunahitaji kufutiwa madhambi yetu kwa hizi siyam za sunna, kwa salawat nafila. Tunatakiwa tutekeleze ibada za sunna ili tufutiwe madhambi yetu. Ni maslaha yetu wenyewe, ndugu zangu Waislamu. Tusione uzito, tusione ugumu. Jambo la siamu si jambo gumu hivyo, sio jambo gumu hivyo kuona kwamba mbona kila mwezi kuna msimu, mbona kila mwezi kuna, kila wiki twafunga. Saumu ni ibada rahisi sana kuliko ibada ya sala, kuliko ibada ya haji, kuliko ibada ya zaka. Saumu ni ndio ibada rahisi sana. Kuna watu hawasali wafunga, watu hawasali ni makafiri hao, lakini wafunga kuonesha kwamba ibada ya siamu ni ibada nyepesi. Ndugu zangu Waislamu, si ibada nzito. Tusipende kula kula kila siku, kila siku unakula mpaka tumbo linajaa maradhi. Bihasabi mri'in luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasihi. Maelekezo na miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tusipende kula kula mara kwa mara, tunatakiwa tutekeleze siyam. Saumu hizi za sunna tunatakiwa tuzitekeleze kwa ajili ya maslahi yetu, kwa ajili ya kupata thawabu na kwa ajili ya kufutiwa madhambi.
Na pia kwa ajili ya maslahi ya miili yetu. Miili yetu inahitaji vitu hivyo, sio vyakula hivi tunavyokula. Ni vyakula ambavyo havina protini yoyote, bali vina maradhi. Ni vyakula vingi vina maradhi kwa sababu ya makemikali iliyopo katika vyakula. Kwa tunatakiwa mara nyingine tufunge, tujilazimishe tufunge sehemu hizi za sunna kwa ajili ya maslahi yetu, ya nafsi zetu, ya miili yetu, na pia kufutiwa madhambi, na pia kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una.